Mkoi TV.
Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Mkoi TV. Leo tena umeungana pamoja nami mwalimu Anko George katika somo zuri sana ambalo nakuletea lenye kichwa kinachosema usimwamini sana mtoto wako. Usimwamini sana mtoto wako. Kwa nini nakuletea somo hili? Ndugu mpendwa mtazamaji pamoja na ndugu mzazi na wewe mzazi mtarajiwa ambaye umeungana nami katika kipindi hiki, naomba unifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Najua wengi mnasogeza mbele video. Naomba hii tumia muda mfupi tu kunisikiliza na Mungu atakubariki sana. Nasema usimwamini sana mtoto wako. Wapo wazazi ambao imefikia hatua wanawaamini sana watoto wao na baadaye wanakuja kujuta kwamba kwa nini waliwaamini. Inafikia hatua mtoto anakuambia tu kabisa, baba nataka simu. Sasa unamnunulia simu, oh, kuna vitu vingi nakwenda kusearch humo ndani kwa ajili ya masomo yangu. Nataka nikadownload vitu. Lakini anyway, hamna shida. Tunaweza tukawanunulia watoto simu, lakini pia tuangalie umri wa kuweza kumpatia mtoto wako hiyo simu anayoitaka. Wewe mtoto wako kabisa yuko shule ya msingi, unampa simu ya chacha miliki, mtoto mdogo, unataka nini wewe? Mzazi unajielewa kweli? Moja kwa moja wapo sasa wenzetu ambao inafikia hatua wanawaamini sana watoto. Na mwisho wa siku mtoto huyu simu hiyo hiyo inakwenda kumharibu na kumpoteza kabisa. Kwa sababu kwenye simu kuna mambo mengi, kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya. Yote yamewekwa ndani ya simu. Ni utandawazi. Utandawazi maana yake kuna mambo mengine yatakuwa ni mazuri, mengine yatakuwa mabaya. Sasa ndugu mpendwa mtazamaji, twende fuatana nami sasa. Mtoto muamini. Sijakwambia mimi kwamba usimwamini sana, ila nimekwambia kwamba usimwamini kupita kawaida mtoto wako. Wapo wengi ambao waliamua kuwaamini sana watoto wao, lakini mwisho wa siku wakakuta mama mbaya. Kuna mfano wa mama mmoja maeneo ya Mbezi hapa Dar es Salaam, alimwamini sana mtoto wake, binti yake wa form 2, lakini sijui alikuwa anatafuta nini kwenye begi, kwenda kuangalia begi tu akakuta kondomu za kike. Yule mama akazimia. Baada ya kuzimia akaenda kuzinduliwa hospitalini. Kushtuka wakamuuliza madaktari, akasema nimeona mambo ya ajabu katika begi la mtoto wangu wa form 2 wa kike. Lakini baadaye wakaja kuuliza yule binti, akasema ndio tumefundishwa kwamba tujikinge. Kwa hiyo mzazi alikuwa haamini kabisa kama mtoto wake anaweza akaanza mambo kama hayo na michezo kama hiyo ya wanaume. Nikwambie ndugu mpendwa mtazamaji, mtoto wako anaweza kukuletea kesi za hapa na pale, au watu wakaja wakaleta kesi za kumuhusu mtoto wako, lakini wewe kwa kumwamini sana mtoto wako unaamua kumlinda mtoto wako na kuwapiga vita wale ambao wanaleta kesi za mtoto wako. Majirani wana nia njema kabisa, wanakuambia mtoto wako tulimuona anakata viuno sehemu, mtoto wako tulimuona amevaa nguo nusu uchi, tulimuona mtoto wako akishirikiana na panyarodi. Alafu wewe unaanza kumlinda mtoto na kumdefense kwamba hapana, mtoto wangu hana tabia hizo. Sasa wengi wa mama wamekuja kuharibikiwa baadaye, baada ya kuona watoto wao wameharibika kabisa. Kuna baba mwingine ambaye alikuja kuambiwa kwamba mtoto wako ni panyarodi, akashangaa kwa sababu alimuamini sana mtoto wake. Lakini watoto wetu tuwaamini ndio haina shida, lakini mzazi, hebu chukua na basi hata namba za simu za walimu ili ujue kabisa mtoto wako ameenda shule kweli, amefika. Unafuatilia kweli taarifa za mwanao. Sasa ukikaa tu bila kufuatilia taarifa za mtoto wako hata za masomo, ina maana umemwamini kupita kawaida. Na mtoto wako unakuja, na wengi wa wazazi wamekuja kujuta baadaye watoto wao, baadaye watoto wao wamekuwa washoga. Anaambiwa wewe mtoto wako ni shoga, anashangaa wewe mtoto wangu mimi? Ndio wewe. Kwa sababu ulimwamini kupita kawaida. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia hata wakilala watoto wako. Kama ni watoto wa kiume wako chumba kingine, fuatilia ndugu mzazi. Fuatilia, amka usiku, fuatilia, waangalie, kagua mama, kagua binti zako wamelala, amka usiku. Usiwaamini kupita kawaida. Nimekuambia hivyo. Mimi amenitokea kama mwalimu, nimekaa na watoto kama watatu. Walikuja kwangu, nilikuwa nawasaidia kuwasomesha hao watoto. Walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikawatoa kwa bibi zao, nikaamua kuishi nao nyumbani. Lakini cha ajabu sana, nilikuja kushuhudia kwamba usiku wanafanya vitendo vya kishoga.
Yaani mkubwa wa darasa la 7 anakwenda kumgeuza mdogo wake wa darasa la 4, anamlawiti. Sasa haya alianza kuyagundua mke wangu. Akawa anaona dalili za jinsi walivyolala na akawa haelewi yeye. Lakini baadaye tukaja kugundua kwamba wanafanya vitendo vya kilawiti, vitendo vya kishoga. Unaweza kuona ndugu. Lakini mimi na familia yangu tulikuwa tunawaamini, mimi na mke wangu tulikuwa tunawaamini, unajua watoto wamelala na hivi vitu havijui. Lakini baadaye tukaja kuuliza, huyu mkubwa wa darasa 7 kaeleza kwamba kuna mwenzetu anakuja na simu ya touch anatufundisha kuangalia vitendo vya kishoga ndani ya simu. Yaani huyu anaiba simu kwao kabisa ya touch, anakuja nayo shuleni. Kwenye mapumziko wanaichukua ile simu, wanaangalia vitendo vya kishoga, wanaangalia vitendo, picha mbaya, picha ambazo hazifai kwenye jamii za mahusiano, na wanajua kusearch. Kuna wakati hata mimi nikiibiwa simu yangu nilikuwa nashangaa tu, nikija kuchukua simu nashangaa kama picha sizielewi. Kwa hiyo tukawa tuelewi. Hao watoto hivi vitu wanafungua vitu ambavyo ni vigumu ambavyo hata mimi sivijui. Lakini kumbe tayari kuna michezo kama hii wanaifanya shuleni. Kwa hiyo tuamke, wakati mwingine tukague, tuende katika vyumba vya watoto wa kike, watoto wa kiume, tukague wamelalaje watoto, tuwafuatilie. Somo kumbuka na kwamba hivi, usimwamini sana mtoto wako kupita kawaida. Hata inafikia hatua unaanza kugombana na majirani kwa sababu ya mtoto wako kumtetea. Hapana, usimtetee. Umepata taarifa, fuatilia hizo taarifa kama ni za kweli au si za kweli, lakini usianze kupigana na majirani, usianze kugombana na watu ambao wanakuletea taarifa. Ndugu mzazi, sawa? Huko ni kumwamini sana mtoto wako kupita kawaida, na hiyo ni hatari sana baadaye. Wengi sana wamekuja kujuta. Kuna mtoto mwingine ambaye alikuwa anasoma tu form 1, mtoto wa kike, na huyu mama akawa anaambiwa kwamba bwana, binti yako tunamuona anakata kona za ajabu ajabu, anasimama na wanaume. Mama akawa anapiga kelele, anapinga, haiwezekani, mtoto wangu anasali sana, wewe mtoto wangu naye kanisani kila siku. Lakini mwisho wa siku mama akaja kugundua na kushuhudia mtoto wake baada ya kuwa amepata ujauzito. Kwa nini? Alimuamini kupita kawaida, alafu hakutaka kusikia habari mbaya za mtoto wake. Mzazi, usijidanganye. Tuko katika dunia ambayo imeharibika, kizazi ambacho hakina maadili kabisa. Ni wakati wa wewe kumchukua mtoto wako na kumfundisha maadili mema. Mfundishe, usimuogope mwanao. Huyu ni mtoto wako, unataka kamfundishe nani? Ni binti yako tayari yuko darasa la 5, la 6. Huyu anajua mengi, anajua mengi, japokuwa anajidekesha mbele yako, yaani anajifanya kama bwege, kama hajui kitu hivi, anajifanya kama haelewi elewi mambo, kumbe anaelewa huyo. Mfundishe, mkalishe chini, mwambie hiki ni kibaya, mwambie kabisa kwamba ukikutana wanaume wanafanya hivi usiwasogelee, sio vizuri, usimsogelee mtu anaitwa mwanamume. Mama, mfundishe mwanao ajitenge hivyo, fundishe mwanao maadili mema, kwa sababu tuko katika dunia ambayo ni hatari mno. Ni kizazi ambacho kimeharibika mno hiki. Sio kizazi cha kumwamini sana mtoto wako na kushindwa kumfundisha maadili mema. Fundishe, mwelekeze mambo ya Mungu, omba naye mtoto wako, fundishe mambo ya Mungu, alafu mtoto wako atakaa sawa. Lakini ile kumwamini sana kupita kawaida ndio inakuzuia wewe kujua au kupata taarifa za mwanao. Jua, kagua daftari zake. Je, hii tarehe ameandika, amesahisha wapi, ni kweli? Chukua namba. Okay, kuna watoto wengine wanaomba ruhusa sana shuleni. Oh, mimi naumwa narudi nyumbani. Mzazi, umefuatilia mtoto wako ni kweli anaumwa? Au umemwamini tu? Amekuja anakuambia mimi naumwa, alafu unamwamini tu? Hapana, lazima ufuatilie upate uhakika. Je, mtoto wako hayo anayoyasema ni ya kweli? Je, tuition ni kweli anafika? Anarudi kwa wakati? Fuatilia ameenda shule saa ngapi, anarudi saa ngapi? Fuatilia ratiba za mwanao. Usimwachie binti wa kazi, usimwachie dada wa kazi. Majukumu hayo ni ya kwako wewe mzazi. Umeambiwa wewe mzazi, mlee mtoto katika njia ipasayo, wewe mzazi, na si binti wa kazi. Kwa hiyo fuatilia vizuri taarifa za mwanao kila hatua, kagua begi zake. Unaweza kukutana na mambo mazito ukazimia. Sikutishi. Lakini nikwambie tu ukweli kwamba watoto wetu wana mambo mengi. Usiseme ah, huyu ni mdogo simfundishi. Ah, kwa sababu yuko darasa la 3 simfundishi. No, kaa mfundishe. Hata kama yuko darasa la 3, yuko darasa la 4, yuko darasa la 5, yuko form 1. Wazazi wengi hamjafunguka kuongea na mabinti zenu, vijana wenu wa kiume. Ndio mwisho wa siku wanajiunga kwenye upanyarodi kwa sababu hamjakaa kuwafundisha. Mmewaamini tu kwamba ni watoto wema kwa sababu wanaenda kanisani wanarudi. Hapana, fundishe mwanao.
Mimi sina mambo mengi sana ya kuongea na wewe ndugu mpendwa mtazamaji. Nilitaka tu kwamba leo tushauriane, tukumbushane kwamba tusiwaamini sana watoto wetu, ila tuwapende, tuwapende na tuwakague na tuende nao sambamba, tuangalie wana shida zipi, wana kero zipi, usiku na mchana, tuwe nao karibu watoto wetu. Mungu akubariki sana ndugu mpendwa mtazamaji. Amen.
Wanakuogesha kwa mafuta ni uongo. Usidanganyike kamwe, si mtoto mdogo. Wanakuzia chumvi na maji kwa kuomba kidogo, ili maisha yao yazidi kupanda kidogo do. Hebu soma leo Ezekieli 13 mstari wa 20, soma hadi 23. Utaijua kweli unavyodanganywa na madhabahu feki za kutumia vitambaa. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena unadanganywa sana. Sio siri, sio siri tena, leo ni wazi wazi tena unadanganywa sana.
Mkoi TV.